Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa kwa dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia kurasa kwa hili. Wazazi wanawake nchini wametakiwa kuachana na tabia ya kudharau chanjo ya polio ili kuwalinda watoto wao dhidi ya ulemavu wa kudumu. Wito huo unafuatia tabia iliyokithiri ya baadhi ya wazazi kutomalizia sindano zote 4 za chanjo hiyo, huku wataalamu wa afya wakieleza madhara ya kufanya hivyo ambayo yanawatokea zaidi watoto wenye umri wa chini ya miaka 5.
Hamna, labda angeweka ndani ya miezi 6. Labda pia nao ingesaidia kwa sababu labda mtu anakuwa hakai kwa muda mrefu. Sababu unakuta hapa miaka 4 hiyo labda mtu anakuwa tena mjamzito tena. Kwa labda kufuatilia kama mtoto yule wa kwanza inakuwa sio kitu rahisi.
Nadhani wengine ni wanadharau au wengine hawajui maana ya zile sindano. Kuna umuhimu wa kuwafikia wazazi wengine wajue maana ya polio ni nini au maana ya zile sindano ni kitu gani.
Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la wazazi ambao hawamalizi chanjo kwa watoto wao. Kwa hiyo hii inapelekea changamoto za wale watoto baadaye kupata ugonjwa wa polio. Na ugonjwa wa polio kama unavyofahamu kwamba ni hautibiki.
Kuna umuhimu mkubwa katika kuleta hawa watoto katika hii miaka kwa sababu bado wanakuwa. Kwa athari ambazo wanaweza kazipata muda huu ni za kudumu za maisha yote anakuwa nazo.
Kwako wewe kijana na kuhamasisha ama na kukaribisha, umkumbushe mama yako, mkumbushe dada yako, mkumbushe shangazi, mkumbushe rafiki yako wa karibu ili aweze kumleta mtoto kupata chanjo ya polio.
Tuendelee na Kurasa. Kutokana na changamoto ya baadhi ya wazazi na walezi kuwaficha watoto wenye mahitaji maalum, serikali kupitia idara ya elimu msingi imeitaka jamii kuwaibua watoto hao pindi ambapo idara hiyo ya elimu msingi itakapopita kuwatambua watoto hao kwa ajili ya kuanza shule. Akizungumza na Kurasa, Mary Venance ambaye ni afisa elimu maalum msingi manispaa ya Geita amesema watoto wenye mahitaji maalum wanaobainishwa ni wengi tofauti na wale walioandikishwa kuanza shule.
Katika kipengele cha ubainishaji imeonekana kwamba wanafunzi waliobainishwa ni wengi ukilinganisha na wanafunzi ambao wanaandikishwa. Ni sahihi, wanafunzi wenye mahitaji maalum wengi wanabainishwa, lakini inapofika kwenye kipengele cha kuandikishwa shuleni hawaandikishwi wote. Hilo ni jambo ambalo tunaendelea kulifanyia kazi kwa sababu ni wazazi ambao hawajajitokeza kuhakikisha kwamba wanafunzi wale walioandikishwa shuleni ni sawa na wale waliobainishwa.
Hivyo ni wito kwa wazazi na jamii kwa ujumla kuwatoa na kuwaleta watoto hao katika shule zetu ili basi waweze kupata elimu hii maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili yao.
Sisi kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuwawezesha marafiki wa elimu katika zoezi zima ambalo wao wamelifanya la kwenda kukusanya data, kutembelea shule mbalimbali ili kuweza kujionea uhalisia ulioko huko.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Bei ya machungwa imeanza kupanda mkoani Dar es Salaam kutokana na kuanza kumalizika kwa msimu wa machungwa ambayo mengi yanatokea huko mkoani Tanga. Mwezi uliopita Kurasa ilizungumza na wafanyabiashara wa machungwa ambao walisema kuwa machungwa hayo yatapanda bei, na sasa chungwa moja mtaani linaanzia shilingi 150 hadi shilingi 250, na hii ni kulingana na ubora wa chungwa hilo.
Mtaani wanatarajia kuuza 250 kwa 300, kwa 150, na maana kwa 150, 250 hadi 300. Lile bora kabisa quality 300. Wateja inabidi wabadilike kutokana na kipindi, kwa sababu ya machungwa alikuwa anauzwa hadi 50, alikuwa anachezereka sokoni.
Kula wanakula kweli. Kwa sababu hapa wastani kipindi kile tunauza shilingi 60 kwa 100, ilikuwa kwa siku hapa tuna yani gari 8 zinauzika na zinaisha. Ila sasa hivi amepanda, kama leo zimeingia gari 5, moja ishaondoka, zimebaki 4 nadhani huko nje.
Sasa hivi ni high season kutokana na upatikanaji wa hizi biashara shamba umekuwa ni mgumu. Kwa hiyo kwa maana hiyo kama upatikanaji ni mgumu, basi hata sisi huku inabidi tuuze kutokana na hali ya biashara jinsi ambavyo nimeipata wapi shamba, ili mradi na mimi nipate chochote, yule aliyeleta apate chochote, na huyu anayechukua akapambana naye apate chochote.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia kurasa. Na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea kurasa kwa siku hii ya leo, mimi naitwa Abel Kilumbu. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.